Niliishi kusikia sana watu wakisema eti mapenzi yanaweza kumfanya mtu akasahau shida na magumu aliyo nayo. Hayo kwangu niliona ni ujinga na upumbavu wa kitoto tu. Ila baada ya kumwona dada ya watu, hakika nilipigwa na kitu kikali sana moyoni mwangu. Kisha nikahisi kupenda pasipo kutarajia. Da, that ka feeling amazing kalizidi kunipa taswira ya urembo wake. Hapa nikahisi nipo dunia pekee yangu, na mwanga ulionekana kama mbalamwezi kwa kung'aa juu ya uso wake. Mashallah! Nilitembea taratibu katu nisijikwae, huku nikiyapapasa macho na kujiramba midomo yangu kwa raha zilizonikoleza mwilini. Aliponiona binti yule, alinyanyuka alikokaa na kuja kunilaki. Naye alitembea kwa mbwembwe, umbo lake nzuri likimshuka na nyonga yake ndogo kuzunguka huku ikitawanyisha makalio yake makubwa kushoto kulia, kushoto kulia. Da, mtoto mkali huyo aisee. Macho yake madogo kayaremba kwa kupaka maskara na kwa juujuu kabandika kope moja matata. Hey. Na rangi yake ndo usiseme. Tulitembea kwa mbwembwe na madaha yaliyojaa mahaba, ila tulipokaribiana tu nilisikia. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi yake Almasi na Dada wa Ajabu. Usikose kufuatilia sehemu ya nne pindi itakapodondoshwa pale mtandaoni. Asanteni.